Good morning. I hope mko salama my good fans. Hapa nataka kuongelelea huyu mchawi huyu. Nimekasirika, sikuwa nataka ku upload any video leo, lakini huyu mzee inabidi ni upload. Kama utakuwa unaona hii movie ya mara ya kwanza, don't forget to subscribe. Don't forget. Don't forget please. Bonyeza hiyo kengele. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Okay. Mzee, unajiona na wewe ni nani? Unajiona kama nani? Unadhani wewe ni nani? Unajiona wewe ni nani na unajiona kama nani? Let me tell you the problem here. Unajiona kama nani wewe mzee? Wewe mzee, unadhani wewe ni nani? Now let tell me the problem with these people have. Kwani sielewi, kwani huyu mama Charity, Social Charity ndio bibi ya huyu mzee? Mimi hata sielewi. Okay. Sasa huyu mzee, wacha nikwambie ile kitu naona wivu na uchungu sana chungu nzima. Unajua mchawi kuna vitu viwili kwa maisha yake. Mchawi hataki kama unaendelea vizuri, kama uko na maisha mzuri, kama unapata pesa, hiyo kitu mchawi hataki. Na urogi. Only those two. Hataki kuwe na mambo mazuri na urogi. Yani it's only those two things. Sasa mchawi huyu the moment alisikia Dave analipa Champe 30,000, akaona huyu jamaa maisha yake itakuwa inang'aa, nyota yake itakuwa imeng'aa. Na ujue huyu mzee is beyond everything. Yeye ndiye ameua mamake Champe, yeye ndiye ameroga babake Champe, tena akachukua title deed. Huyo huyo mzee moja. Sasa huyu mzee moja akaona Champe atakuwa na maisha mazuri. Tunaona hata anaona wivu kwa sababu Champe alivaa nguo nzuri nzuri. Hata huyu mwanamke ni ya huyo mzee. Let me tell you the reality. Sasa huyu mzee, huyu mtoto hata sio mtoto, unaweza kuwa tu hata majini. Huyu mtoto hata ni setup. Don't dare. Don't dare. Don't dare. Don't dare living Champe. Dave, kaa ngumu. Kaa ngumu, usiachilie Champe. Wewe Mungu alikutuma usaidie huyo kijana. Na help that man. Saidia maisha ya huyu. Maybe huyo ndio Mungu alisema, maybe, unajua Mungu pia usidhani Mungu ni Mungu pia, Mungu wa maajabu. Maana na huyu mzee anamaliza familia ya watu. How can I rescue this the remaining one? Akatuma Senior Dave akakutana na Champe ile wakati. Hivyo hivyo Champe alieleza shida zake, Dave akaingia kwa mkono ya Dave. Ako sahi kwa mkono wa Dave. Dave amezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Na huyu Champe mnamuona hapa ameshaombewa, hakuna kitu tamshika tena. Kama unatamani Champe kwe wande wazimu ama arudi huko nyumbani, hiyo ni ndoto ya mchana. Na Champe usikuwa unalialia wewe, ukilialia hivyo you are giving devil power. Just cut strong. Na sisi kama fans tumeshasoma hizo vitu zote. Huyu mzee ni mchawi. Ngokongole anaishi baharini, sijui anaita Malikia Ndolo ni mchawi. Dave amesha deal na hao wachawi, hamutamfika. Na tunakuombea mabaya kabisa nyinyi. Washindwe katika jina la Yesu, wewe nyinyi wewe. Ubaya si kuwa online yesterday. Ningekuwa online ningetusi huyo mzee kweli kweli hapo. Huyu mzee hataki yani ile kitu inamuuma sana. Ile 30,000 Dave alisema analipa Champe, na venye alikuja mpata Champe amevaa vizuri. Kwa sababu unasema unataka Champe, unataka kwenda na yeye. Na akiingia tu hivi umetoa vita na yeye, mnampiga. Champe anakupea heshima kama anko yake. Na wewe uoni. We kazi yako eri umpige ndio usikie raha. Na huyo kasichana malaya hapo. Mimi nimejua tu, nimejua bibi ya Champe yule alikuwa anataka kutoa Champe kafara na mama yake. I all know that. Huyu mwingine ni wakina nani?
Huyu mzee ndio huyu ni mtoto yake. Na Dave, najua wewe mwanga Mungu anakutumia vizuri sana. Don't dare leaving that, don't dare leaving Champee. Kufa na yeye. Sisi pia tutakufa na yeye. Na the last thing, hao watu waende police station, waite Fred, waende police station. Kwanza huyu mzee nataka pigwe kabisa. Akishapelekwa police station, kule police station ndio mambo ya DNA itatoka. Eh? Mambo ya DNA itatoka na tukipata huyu mtoto si wa Champee, huyu mzee awekwe ndani. Awekwe ndani na huyu mama Cheda na society yote, huyu mama yote. Yes. That's the only thing. Otherwise nimekasirika, nilikuwa na mambo mengi ya kusema kwa hii channel, kwa hii kesi ya huyu jamaa, huyu mchawi huyu. But nasikia the more I'm continue talking here, the more nazidi kukasirika. Manake naona huyu mzee kwa akili yangu ati anamuka anapigana na Dave. Better you uguze mtu mwingine but sio Dave. Ya mwisho, Dave, better you send all everyone home but not Champee. Champee anapitia mangumu, tatana Champee anapitia mengi, lakini Mungu amejua. Hata Ayubu alipitia mambo mengi sana na mwishowe mambo ilikuwa vizuri. So Champee, kwanza don't give devil chance. Usikuwa unalialia kila mara unalialia, don't do that. Kuwa strong na Mungu atakubariki. Unaona hao mafans hawa, unaona hapa, hao ndio wanabadilisha maisha yako na hao ndio watabadilisha maisha yako. So usikuwe na wasiwasi. Kama una mtoto Mungu amejua, lakini najua Champee, kama ungekuwa na mtoto najua ungemwambia Senior Dave kuna bibi na mtoto, najua ungemwambia, lakini sisi kama fans wako tulijua yule bibi yako alikuwa anataka kukuoa, yule alienda. Huyo mama must be in for it. Usiachilie hao hao hivyo, maanake bado watarudi hapo. Kuwa ready for anything, Dave. Wakirudi hapo police station direct, waende kwa paralegal. Yes, la sivyo watakusumbua hapo, but don't let Champee go, don't let him go.